Na Mungu akakupe mke wa kwako. Si kwa sababu unataka tu mtu, unataka msaidizi au unataka mtu wa kwako wa kulitimiza ile kusudi ambayo Mungu ameliweka kwako. Ukawa msaidizi, na nilishafundisha mahali pengi, msaidizi sio mtu dhaifu. Angalia wasaidizi wa rais, ni watu dhaifu? Bila shaka sio watu dhaifu. Watu wametafsiri msaidizi mtu dhaifu. Msaidizi hajawahi kuwa mdhaifu. Kwa hiyo ukawa mke bora wa mume wako ambaye amekupata. Kama ulikuwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, na yabomoa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kama uko kwenye mahusiano ambayo sio sahihi na shetani amekutengenezea mtego uwepo kwenye mahusiano na yavunja, huo utajisikia vibaya, lakini Bwana atakutia nguvu. Huo utaumia, lakini Bwana atakutia nguvu. Huo unanisikiliza ukiwa kwenye mtandao, unanisikiliza, kama uko kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, na yavunja kuanzia sasa na kuyafutilia mbali. Huyo mtu kuanzia sasa akuone kama vile hamjawahi kuonana. Abaki kuwa kama dada, abaki kuwa kama kaka. Amina. Na kama uliwahi kuingia kwenye mahusiano yakakuumiza, na kuomba kuanzia sasa, samehe. Bila kusamehe Mungu hawezi kufanya kazi kwako, kwa sababu anaagiza kwenye neno lake kwenye Marko 11 mstari 25 na 26, kabla hujaja kwangu samehe wale waliokukosea, ndipo na mimi nitakusamehe. Hauwezi kusamehewa na Mungu ikiwa kuna jambo umeliweka moyoni mwako, na Mungu hawezi kukubali maombi yako kwa sababu umejaza maumivu. Sasa ili Mungu aachilie baraka kwako, aachilia wale waliokutenda mambo mabaya. Yamkini ulimtolea mahari mchumba wako, mkabakisha siku chache uolewe, lakini mambo yakaharibika. Yamkini ulitolewa au ulitoa mahari, mambo yakaharibika njiani. Samehe sana, upate mume bora, upate mke sahihi, upate mume sahihi. Usipate imradi anapumua. Kuna watu wanasema nimpate ili mradi anapumua. Na Mungu hawezi kutupa ili mradi anapumua. Unaweza kuwa mradi anapumua alafu anaumwa yuko kitandani au anakufa kesho. Usipate mtu wa kufa kesho. Pata mtu sahihi wa kwako ambaye unamfurahia Bwana. Usiseme ndoa za siku hizi zimekuwa mbovu. Usifuatishe watu, fuatishe neno la Mungu linasema nini juu ya ndoa. Ndoa ni taasisi ya Mungu na wewe ni wa Mungu. Mwambie Bwana, ndoa yangu ni njema. Anza kutamka kuanzia sasa, ndoa yangu ni njema. Na kuombea. Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu. Watoto wako wako mbele zako wakati huu, wamesimama wakiamini kwamba wewe ndio unayetoa waume bora, wewe ndio unayetoa wake bora. Ninaamini una mwanamume wa huyu dada, una mwanamke wa huyu kaka. Hatuangalii historia ya nyuma ilikuwaje, tunaangalia sasa, kwa sababu tumeamua kutembea pamoja na wewe. Kuna watu wako hapa, wako njia panda, haelewi afanye nini. Wengine wamechanganya, wana wachumba wawili watatu, yaani hajui yupi ni bora, yupi ni sahihi, yupi sio sahihi. Nimevunja na narudia tena kufuta mahusiano yote ambayo sio sahihi kuanzia sasa. Na wabariki watoto wako, waangalishe nyuso zao watakapotazama na watu sahihi, nyuso zao zifurahi pamoja, mioyo yao igusane pamoja, kama Mariamu na Elizabeth walipokutana, wale watoto tumboni wakacheza pamoja, ikaotokea ishara kwamba kuna kitu cha kimungu kiko kwenye matumbo yao. Na hawa kuanzia sasa watakapotazamana, kitu cha kimungu kiko ndani ya huyu dada na huyu kaka kikazungumze kwa pamoja, na isiwepo kipingamizi cha aina yoyote, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.